Yo, mtazamaji wa Homeland TV, sio nimeanza kwa kukohoa. Ebane, hii ni taarifa ambayo pengine ungependa kuifahamu, lakini kiundani hatujajua hasa nini ambacho kinaendelea kati ya Ben Pol na mke wake Anerlisa. Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya I am Ben Pol ambayo inamilikiwa na Bernard Paulo ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la Ben Pol, au sio bana, ameshare taarifa inayohusu shtaka lake ambao alilipeleka mahakamani juu ya mahusiano yake yeye na mpenzi wake Anerlisa. Sasa anaandika Ben Pol, 30 April 2021, taarifa. Taarifa hii inahusu shauri la talaka. Ben Pol angependa kuthibitisha uwepo wa shauri la talaka dhidi ya mke wake linaloendelea katika mahakama ya mwanzo hapa Dar es Salaam. Mahakama bado haijatoa talaka wala maamuzi yoyote mpaka pale litakaposikilizwa na kukamilishwa. Masuala haya ni ya binafsi sana, na kwa kuwa shauri linaendelea mahakamani, Ben Pol asingependa lizungumzwe zaidi zaidi na zaidi kwa heshima ya pande zote mbili na kwa kuheshimu kazi ya mahakama. Pia Ben Pol anaomba nafasi ya faragha kwake na kwa familia katika kipindi hiki kigumu. Anapenda kuwashukuru wote kwa uelewa na kwa familia, marafiki na mashabiki wote kwa wanaoendelea kumuonyesha support. Hii taarifa imeandikwa na Ben Pol lakini imetolewa na uongozi wa Ben Pol. Sasa hapa tuna kitu tunajifunza hapa kwamba kumbe sio tu mtoto wa kike ndo ambaye anaweza kaomba talaka juu ya kuvunja mahusiano, hata mtoto wa kiume pia anaweza akaamua kufanya hivyo, inategemea na kitu ambacho kimetokea, au sio bana? Sasa ni kitu cha kushangaza kidogo katika ulimwengu, lakini ndio hivyo vitu vinaendelea na vinatokea kwa mujibu wa sheria za mahusiano na ndoa. Sasa kuna mastaa baadhi hapa wamecomment kwenye hii post ya Ben Pol, akiwemo MC Pilipili ameandika pole sana kaka, lakini Liliomi wa The Switch ya Wasafi FM ameandika Mungu akuongoze katika kuvuka hili gumu mbele yako, au sio bana? Hiyo ni story kutoka kwa account ya Ben Pol ambayo inamilikiwa na Ben Pol mwenyewe kama msanii wa Bongo Flava, au sio bana? Account hii ina followers milioni 4.2, au sio bana? Sasa hii post imepostiwa leo tarehe 30. Usisahau kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube, hapo channel yetu ya YouTube usisahau kusubscribe. Pia tuna account ya Instagram inayofahamika kwa jina la Homeland Media. Mimi ni Busy on Mission. Kameramani wangu ni Shafima Picha Picha. Kwenye swala zima la mic, sound na nini yuko J47. I'm out.